Na fungu kuu ni kitabu cha Ufunuo 5 aya yake ya 8, alafu nitawaambia tutaongea juu ya kitu gani. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Katika fungu hilo Mungu ametuambia kwamba wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne walikuwa wamejaa vinubi, yaani kuna uimbaji. Jambo la pili, vitasa vya manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kama vile tunavyoona uimbaji lazima uende sambamba ama moja kwa moja na maombi. Kwa hivyo nataka kuongea juu ya jambo la maombi, na ninapotoa jambo la maombi, wacha nitoe tahadhari hii. Wewe uliokuja na mzigo ukaja mbele ya Yesu, tafadhali usirudi na mzigo huo. Ndiposa tukaweka kipindi hiki kwa muda mfupi cha maombi. Uliko na ugonjwa wowote, uko na shida na msongo wowote, nataka kukuhakikishia kabla ya ibada ya leo kuisha, huo umempatia Yesu na usirudi na msongo huo. Tulipokuwa tukikaa na mtumishi Pastor Mutai, nataka kutoa kwamba ni testimony ambayo Mungu anafanya. Tuliongea, mitambo ikapotea, nikaambia pastor, haiwezekani tukuwe na mkutano wa Mungu na shetani akanyage umeme. Pastor akafanya jambo, akaenda pale kwa mtambo, akaongea na Mungu, stima imerudi. Ni kweli mchungaji? Na tukasema hatuwezi ombea Mungu generator, maana Mungu ni moto ulao. Na kwa kipindi hicho, baada ya kujua kwamba uimbaji kule mbinguni inaenda sambamba na maombi, ndiposa na nukuu katika kitabu cha Ellen G. White, kitabu cha Prayer, ukurasa wake wa 96 aya ya pili. Prayer by Ellen G. White, page 96, paragraph 2. Inasema, nitasoma kwa Kimombo kisha nitatafsiri kwa Kiswahili. When you are privileged to meet with the brethren in the church, tell them the necessary to keep open the channel of communication between God and the soul. Inasema, unapopata fursa ya kuungana na ndugu zako kanisani, waambie umuhimu wa kudumisha uhusiano wa kimaongezi kati ya Mungu na roho zao. Anaendelea kusema hivi, tell them that if they will find a heart and voice to pray, God will find answers to their prayers. Nilitaraji amina hapo, labda hamkuelewa, acha nieleze kwa Kiswahili. Waambie ikiwa watatafuta nafasi ndani ya mioyo yao na sauti zao mbele za Mungu, Mungu naye atatafuta majibu kwa ajili ya maombi yao. Tell them not to neglect these religious duties. Waambie wasisahau jukumu hili la kidini. Exhort the brethren to pray. Wahimize ndugu kuomba. Nataka niende mafungu machache sana nikuambie umuhimu wa maombi. Unaposoma katika Luka 18 aya yake ya kwanza, neno la Bwana linaambia, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kama kuna kitu kizuri sana ni kuomba Mungu kila wakati. Ninasimama hapa, ninatembea, ninaenda barabarani, ninaendesha gari, niko shambani, omba Mungu. Kuna watu wamefundisha ya kwamba ati lazima ukiomba Mungu. Nilienda kanisa moja ikasemekana ya kwamba kama hujapiga magoti hujaomba. Nikaambia hiyo si Mungu wangu. Kwanza mimi nimependa sana vile Yesu alipoulizwa tufundishe kuomba. Hakusema Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Alituambia sema hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini tufundishwe kuomba hivyo? Ni kwa sababu ya uhusiano ulio kati ya baba na mtoto. Ninaponukuu hivyo, mimi ni baba na nina watoto. Watoto wangu wanapokuja wanacheza na udongo, wanacheza na matope, lakini wanapokuja unapata hata nimevaa suti hivi, wamenishika kwa magoti, alafu wanasema baba, utatununulia leo mkate? Ninasema ndio. Siwezi waambia mikono ati ni michafu, sijui msiniambie kwanza. Lakini watu wa Mungu, Nawapa tahadhari hii, unapoenda kwa baba yako, mwendee baba yako wa mbinguni kama baba wetu wa duniani. Hii inamaanisha nini? Kuna yule ambaye sasa hivi ananiambia, mimi ile dhambi nimefanya, mimi ile vitu nimefanya, hata ninaogopa kuomba. Na kutahadharisha, usiogope. Kama vile mtoto wako akichafuka anakimbia kwa baba, kwa mama ili atakaswe, aoshwe. Baba yako unapokimbia na umwambie haja, hawezi kukusikiliza kwa sababu ya usafi, anakusikiliza kwa sababu wewe ni mtoto yake. Amina. Kwa maanisha nini? Baba yetu yuko tayari kutusikiliza hata kama tuko wachafu. Unaweza kuniambia mtumishi, yaani hata kama nilifanya dhambi jana niombe? Yuko tayari kukukaribisha. Kwa sababu mwana mpotevu alipokuwa akiwa angali mbali, baba yake alipomuona hakungoja akuja amwambie siku hizi natubu, naomba kwanza nikaoge nikuje. Biblia inaniambia katika Luka 15 kuanzia 17 na kuelekea mpaka 20, anasema alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma. Baba ndiye alikimbia kwenda kumpata mtoto, akambusu sana kwenye shingo. Na ninaongea na wanaume saa hizi hivi, tukiongea na tunakubaliana ya kwamba mahali palipo chafu kabisa katika wanaume ni shingo. Kina mama mtakubaliana na mimi, unapoenda kushika nguo hizo za mumeo, utagundua ya kwamba shati kwenye shingo ndio imechafuka sana. Sembuse mtu ambaye hajaoga.
Tunaomba watoto wafuate mwalimu yao.
Unakubaliana na mimi kina mama ya kwamba shati unapoenda kuosha ya mwanaume utagundua shingo imejaa uchafu. Hata kama ni shati nyeupe kama hivi tumekuwa kanisani. Hiyo inamaanisha nini? Lazima tujue ya kwamba baba yetu anatupenda, haijalishi tumefanya nini. Jambo la pili, tunapoenda kuomba tuombe kivipi? Luka 18 hiyo aya yake ya 8. Biblia inasema hivi katika aya ya 8, anawaambia atawapatiliza haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kwa hivyo tunapoenda kwa baba yetu, baada ya kugundua kwamba inapaswa umwendee kila saa, kila wakati na kwa njia yoyote, lazima uende kwa njia ya imani. Mungu amesema atakapokuja mwana wa Adamu ataipata imani duniani. Nilishangaa sana niliposoma hii aya, nikajiuliza kwa nini hakuuliza hivi, atakapokuja mwana wa Adamu atapata watunza Sabato? Kwa nini hakuuliza atakapokuja mwana wa Adamu atapata wenye kutoa zaka? Akauliza atakapokuja mwana wa Adamu ataipata imani? Kwa nini imani? Kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 6, Yakobo ni James chapter 1 verse 6, anasema tunapomwendea tuende kwa imani pasipo shaka, maana kwa shaka mtu asidhani atapata chochote kwa Mungu. Kwa hivyo tunapoenda tuenende kwa imani. Na ninaposema tumwendee Mungu, mtu mmoja aliniuliza hivi, usije ukauliza nitakuwa nimekujibu. Akaniuliza, mtumishi, na wakati unalala si ni vizuri uamke kama ulikuwa uchi? Uamke uvae nguo ndio uende chini upige magoti umuombe Mungu? Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Unapoenda bathroom kwenda kuoga, maana huogi na nguo, unataka Mungu afunge macho? Hawezi. Kwa sababu gani? Anakulinda. Unapoenda msalani kwenye choo, unataka Mungu afunge macho na anakulinda? Hawezi. Kwa hivyo baba yetu anatujua kuliko unavyojijua. Mwendee Mungu ukiwa na nguo, usiwe na nguo, lakini uende kwa imani. Unaenda kiimani kivipi? Waibrania 11:6. Kwa maana pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Ha? Kwa maana wale wamjiao Mungu lazima kwanza waamini ya kwamba yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunapoenda kwa Mungu tukumbuke na kujua ya kwamba Mungu anatupatia kila tunachohitaji. Na kama Mungu anatupatia kila tunachohitaji, tujue ya kwamba yeye ndiyo mpaji wa kila kitu. Na kama ni baba yako, muendee, usiende na taratibu.
Mimi nimekataa kuomba, mimi binafsi nimekataa kuomba maombi kama haya, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Elders, mnaweza niuliza kwa nini? Ibrahimu simjui kabisa, namsoma kwa Biblia. Isaka simjui kabisa, namsoma kwa Biblia. Lakini nalete kwenu Mungu wa Jona. Mungu yupi? Ambaye mimi nimemuomba akanisikiza. Mimi nimemuuliza kitu akanijibu. Ananiongoza. Kwa hivyo ninawapatia ushuhuda ya kitu ambacho kimenitendekea mimi. Ibrahimu aliomba akajibiwa, sikuwa. Isaka akajibiwa, sikuwa. Lakini niko kwa yule Mungu ambaye alinijibu. Je, wewe unadhani Mungu yuko mbali? Hapana. Kwa hivyo tumwendee kivipi sasa? Baada ya kujua ni imani. Imani ni kitu gani? Ni kuamini ya kwamba Mungu ameshajibu, sio atajibu. Wacha nikusomee aya hii, aya mbili tu nimalize. Kitabu cha Marko 11 aya yake ya 24, alafu nimalizie kwa Filipi. Marko sura yake ni 11 aya ya 24. Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni myaombayo, samani, kwa sababu hii nawaambia yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Wacha nirudie hapo. Kwa sababu hiyo nawaambieni yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. King James Version inasema believe that ye receive them. Unaposoma kama Revised Version inasema ya kwamba believe you have received them. Inamaanisha ya kwamba unapoomba, ondoa ombi hili, ondoa ombi hili, ati Baba tunaomba yote tukiamini ya kwamba utatenda. Mimi sitasema amina, maana hiyo sio Biblia. Uniambia ati atatenda. Nataka imani inayosema tunaamini ya kwamba umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Marko 11:24 imesema ya kwamba amini kwamba mnayapokea, kitu kimetendeka. Ndiposa katika kitabu cha Wafilipi 4, Wafilipi 4, naomba nimalizie hilo alafu nitoe jambo moja nimalize. Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ametupatia mambo matatu. Anasema tusijisumbue kwa afya, tusijisumbue kwa uchumi, tusijisumbue kwa mambo ya watoto wetu wa chakula na uchumi na kila kitu, bali katika hiyo kila kitu kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Vitu vitatu, haja zetu zijulikane na Mungu. Naanza na ya kwanza, kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Kusali ni kitu gani? Kusali ni ile hali ya kumtukuza Mungu, kama vile Yesu aliposema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hiyo kusifu Mungu ni kusali. Jambo la pili, kuomba ni ile kuuliza Mungu haja zako. Na tafadhali washiriki, tuache kulalamika. Mungu, unajua nilitoa zaka na ulikuwa umesema tukitoa zaka utatubariki mpaka tukose mahali pa kutoa. Mungu, mbona hujanipatia, hujanibariki? Hiyo ni malalamiko. Tuache kulalamika, omba. Malaika wanakuja wanataka kuchukua zile haja zetu wapeleke mbinguni. Malaika anashindwa, nitapeleka nini? Mungu anamwambia simlete mali, lete lete lete. Jona ameomba nini? Mungu ngoja kidogo, hajaomba bado analalamika. Tunastahili badala ya kusema Mungu kwa nini? Kwa nini ulifanya hivi? Angalia vile tumeomba, angalia vile tumefunga. Badala ya kumwambia Mungu hivyo, enda to your specific need. Kuna siku kijana yangu tumekaa naye hapo kwa sebuleni nikifinyafinya simu hapa. Mama yake akaja akakuja akaniambia, mume wangu, nikamwambia naam. Akaniambia naumwa na mguu. Nikamwambia kijana, baba, ombea mama yako. Kijana akaanza kuomba, baba, tunaomba kwa ajili ya walio wagonjwa, walio hospitalini, nini nini nini. Akamaliza, nikamwambia baba, wacha mchezo. Kijana akaniangalia, nimekwambia wacha mchezo, be specific. Nimekufundisha be specific.
Specific.
Oh, hiyo hamjapata, be specific.
Specific.
Enda kwa kitu unachotaka kuambia Mungu. Akaniambia sasa nifanyeje? Ambia Mungu aponye mguu wa mama.
Okay, tuombe mama tena. Baba, kwa jina la Yesu, ponya mguu wa mama kwa jina la Yesu, amen. Mama alipotaka kanyagisha chini mke wangu hivi akaniambia, haya nimepona, haya nimepona. Nikamwambia hivyo ndilivyo. Siku moja pale Tanzania, wakati Magufuli marehemu bado yuko hai, alienda kwa jamaa moja ambaye walisoma na yeye kitambo, kitambo sana. Alipofika kwake, Magufuli akamwambia, sema chochote nikufanyie leo hii. Kijana yule mzee alikuwa ni mzee, akaanza kumwambia, Rais mheshimiwa, unajua kabisa nimeteseka, nimeteseka rais. Yaani rais akamwambia, nasema chochote unachotaka nikufanyie. Ama kama rais, unajua kabisa mheshimiwa ya kwamba nimekuwa nikiteseka, angalia nyumba yangu ni ya mabati, angalia hata mlango ni wa mabati. Rais akamwambia, sema wataka nikufanyie nini? Haki rais, nashukuru kwa vile umekuja. Huyo aliomba chochote? Mwishowe rais akamwambia, unataka nifanye nini saa hii? Nataka kuondoka. Akamwambia rais, hata kama ningepata tu mlango wa mbao, mlango tu ambao ningeshukuru. Unapoenda kwa baba yako, be specific, mwambie haja direct. Alafu jambo la mwisho, pamoja na kushukuru. Unaweza kuuliza, yani kabla hujaomba, anasema kwa dua, kwa sala zote na kushukuru. Pamoja na kushukuru. Yani nishukuru kabla haja zangu zijulikane? Ndio. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya hujaomba Mungu ametayarisha majibu yako.
Amen.
Hawa tu ndio wamenisikia. Nimesema kabla hujaanza kuomba Mungu ametayarisha majibu ya maombi yako.
Amen.
Na kwa kusema hiyo na kwa kufanya nini? Ni wangapi wanaamini Mungu ameshawatayarishia majibu kabla ya maombi? Wale ambao wote hawajisikii mzuri kwa afya na wanaamini Mungu amewatayarishia uponyaji, wasonge mbele ya hema. Nataka kuomba na hawa tu wafuatao, wale ambao wanasikia hali ya afya si nzuri, ama wako na msongo, ama kuna kitu wanaombea katika biashara zao ama kazi zao na haijakuwa ikifanyika, na umeamini kwa fungu hilo ya kwamba Mungu amekutayarishia majibu, songa mbele ya hema tu. Nataka kuomba na wewe.